Behold, the kingdom of God is with men.
Andika somo hili linasema siri iliyofungwa katika mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Kuna siri iliyofungwa katika mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Kwa nini mwisho wa mwaka unapokuwa unakaribia au unapofika kuna mambo yanatokea, au katika mambo ya Mungu au inaweza kawa katika mambo ya ulimwengu wa kawaida, mambo lazima yatokee. Roho Mtakatifu, rafiki yetu mpenzi, tunakupenda sana na tuna uhakika kwamba unajua hivyo. Jioni ya leo tuko hapa, tuna kiu sana. Tunatamani useme nasi, tufundishe tena, tupe hatua nyingine kidogo ya kuongezeka katika viwango vya kumjua Mungu. Haijalishi kuna mambo mengi tunapitia, kuna mambo yanayozunguka kwenye maisha yetu, kuna dhoruba nyingi, kuna kukwama, kuna kukatishwa tamaa, kuna kupoteza mwelekeo, kuna kutokuona dira ya kule tunakokwenda, kuna visiki vinaonekana njiani, kuna vitu vingi vinavyochosha moyo vya hapa na pale, lakini tunajua wewe ukiwa pamoja nasi tuko salama. Tunaelekea katika hatima ya mwaka huu, tunaenda kumaliza mwaka, zimebaki siku chache sana zilizosalia, lakini tunajua ya kwamba pamoja na mambo yote tunayoyaona, wewe uko pamoja nasi, na tunajua ya kwamba tutaumaliza mwaka huu kwa ushindi, kwa kuwa wewe uko pamoja nasi. Asante kwa sababu uko upande wetu, na tunajua vita yetu unapigana wewe na utatupa sisi ushindi. Wanaoshindana nasi tunajua wataanguka, kwa sababu wewe umetutangulia mbele na nyuma unatufuata ili kutulinda tuwe salama. Asante kwa sababu ya upendo wako mkuu. Tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu utafanya hivyo na utafanya na zaidi ya vile tulivyotegemea. Tunakushukuru kwa sababu umetusikia. Amen. Haijalishi kuna nini unakiona mbele yako. Najua tunapokuwa tunakaribia kumaliza mwaka, kuna namna watu wengi wao wana hofu. Wengine wao wanapata hali fulani ya maswali, kufikiri mwaka nitamaliza vipi. Sio vibaya kuwaza, lakini hupaswi kuwaza sana kuliko inavyokupasa kuwaza. Kama maisha yako yako mikononi mwa Mungu, manake ni kwamba Mungu anajua utamaliza mwaka namna gani. Leo tuko hapa kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuwepo hapa. Lakini nataka pia ujifunze kuelewa ya kwamba sisi tunaoishi kwa kusudi, hata kama tunaweza kuwa na mambo mengi mazito mbele yetu, tuna uhakika wa kushinda. Kwa hiyo hofu ya maisha iweke kando. Siri kubwa ni hii: unapoona mambo ni mazito na kile unapojaribu kuyakabili huwezi, mwachie Yesu. Yaani ukiyaweka ndani ya moyo wako alafu ukaendelea kuyawaza, sio sababu ya kuona majibu. Kwanza ndivyo unavyofanya moyo wako upate shida. Kwa vyovyote tutaishi duniani na tutakuwepo duniani siku zote. Watu wote walio na hofu ya maisha huwa hawafanikiwi katika maisha. Lakini watu wanaomweka Mungu kwanza katika mambo yote, haijalishi wanakutana na mambo gani, hao ndio wanaofanikiwa katika maisha. Na nakwambia hata kama Mungu angekuwa anaongea na wewe kama alivyokuwa anaongea na Adam wakati ule, maadamu uko duniani, kwa vyovyote lazima utakwama. Maadamu unaishi, kuna nyakati utaanguka, utakosa kuona matokeo ya kile ulichotegemea kuona matokeo. Hata kama ni biashara itafilisika wakati mwingine, kwa sababu tuko duniani. Lakini ukiendelea kuwaza juu ya kufilisika, maana yake ni kwamba umekubali kufa. Nyumbani hakuna chakula, furahi. Unadaiwa kodi ya nyumba, furahi. Tena acha wakudai, kwa sababu lazima wewe udaiwe. Asiyedaiwa ni mnyama tu, kwa sababu huwa hakopi au hana shida ya kitu chochote. Akitaka majani anakula tu, tena yapo. Lakini kwa mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu lazima akutane na changamoto, na haijalishi ni mwaka gani au miaka mingapi, kwa vyovyote, kwa kadiri Mungu alivyokusudia upitie, utapitia tu. Hata kama ungekuwa muombaji, hata kama ni mcha Mungu sana. Tena kwa taarifa yako, ukiwa mcha Mungu sana, kujaribiwa ni lazima. Jifunze kutokuweka matatizo mbele, mweke Yesu. Yaani hata kama wanakudai watu, waambie mnanidai, subiri sijapata. Frankly, acha kuwa na hofu, kwa sababu hutakuwa mtu msafi kama hujachafuliwa kwanza, kwa sababu kuchafuka ndiko kunako Kutengenezea smartness kesho. Watu wote walio na nguvu ni watu walioaibika, ni watu waliochafuliwa, ni watu waliodharauliwa, walitukanwa, walifanyiwa vituko vingi. Watu wengine walisimama mbele kuzuia wasipenye mahali popote, lakini kwa msaada wa Mungu wakapenya. Tena nataka nizungumze na wewe leo kuhusu mwaka unapoisha na mwaka unapoanza. Kwa nini mazingira au hali ya hewa hubadilika katika eneo la kipato na kwenye eneo la maisha, kwenye afya za watu? Lazima uelewe kwamba tuko duniani, na tukiwa duniani, huu ni uwanja wa mapambano. Vita ni lazima. Tena ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu, kubali kupigana vita. Nataka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Kutoka, ile sura ya 23 na ule mstari wa 16. Kuna mambo machache ambayo Roho Mtakatifu ametaka nizungumze na wewe, na akanipa kupiga breki kidogo kwenye lile somo tulikuwa tunaendelea nalo, alafu baadaye najua atanipa fursa nyingine. Lakini nataka nizungumze na wewe mambo machache yatakayokusaidia kuelewa kwamba kwa nini unapoishi ndani ya majira ya kumaliza mwaka kuna mambo ambayo lazima uyajue yatatokea, na yanapotokea tafsiri yake ni nini na unapaswa kufanya nini. Na mwaka haukuanza kuisha leo. Kabla ya mbingu kuwepo, wakati Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi na vitu vyote, aliweka majira. Kabla ya dunia kuweko, Mungu aliweka majira ya asubuhi, mchana na jioni. Na haya yalikuwa kutenga, kazi yake ni kutenga siku na siku. 23 mstari wa 16.
Maandiko yanasema, tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Usiongeze damu ya dhabihu zangu pamoja na mkate uliotiwa.
Ishia hapo. Mungu anampa Musa maelekezo kwa habari ya mambo yanayotakiwa kufanyika kila wakati mwaka unapoisha. Anasema katika kipengele cha mwaka unapokuwa unaishilia, lazima kuwepo na makusanyo, na hayo makusanyo yanafanyika kila mwaka unapokuwa unaisha. Alafu anataja makusanyo ya vitu vinavyotakiwa kuletwa ni kwa sababu ya sikukuu. Hiyo sikukuu inayofanyika inafanyika mwisho wa mwaka. Alafu watu wanapomaliza lazima walete hivyo vitu mbele za Bwana. Anasema habari ya sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi za kupanda mashambani. Tena anasema na sikukuu ya nini? Ya kukusanya, ambavyo hivyo hufanywa mwisho wa nini? Itafanywa mwisho wa mwaka. Nataka nizungumzie hapo Mungu alipoweka ratiba kwa wana wa Israeli kuwaelekeza namna wanavyotakiwa kufanya wakati mwaka unapokuwa unaishilia, alikuwa na maana kwamba kila kitu mtu alichokifanya katika mwaka, yale yote aliyoyafanya ayakusanye, alafu ayalete mbele za Mungu, kwa maana ya hekaluni, aviweke madhabahuni kwa Mungu, ili katika hivyo Mungu aone sababu ya kumfurahia huyo mtu kwa mwaka mzima aliyoumaliza na kumpa haki kwa ajili ya mwaka unaofuata. Wana wa Israeli walipokea hili kuwa ni agizo, na kwa sababu walifanya, Mungu hakuacha kubariki maisha yao. Sikukuu hizi zilifanywa au sadaka hizi zililetwa katika nyumba ya Mungu ili kuifanya nyumba ya Mungu isipungukiwe chochote wakati mwaka unapokuwa unaisha, lakini pia wale walio na mahitaji waone furaha ya kuendelea kumshukuru Mungu wakati wa mwaka unapoisha. Na wanapofurahi na nyumba ya Mungu inapokuwa na chakula, imfanye Mungu kuona sababu ya kuwabarikia watu wote walioleta sadaka katika nyumba ya Mungu mwisho wa mwaka. Kwa nini namna hii? Kwa sababu mwisho wa mwaka ni mwisho, okay, umejumuisha makusanyo ya vitu vyote vilivyofanyika.
Watu wanaojua mambo ya hesabu, mwaka unapokuwa unaishilia, lazima wawe na muda wa kupiga mahesabu. Kama ni kampuni imefanya nini, imeingiza nini, imepata hasara ngapi au hasara gani kwa kipindi chote cha mwaka, ili kutoa nafasi ya kujipanga kwa mwaka unaokuja. Na ndio maana ukienda kwa watu wa mahesabu, mwaka unapokuwa unamalizika, hawako tayari kutoa tena, wanasema tunafunga mahesabu. Ukitaka kwenda kukopa wanakuambia hatuwezi kukopesha tena. Kwa nini? Kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Maana yake ni nini? Maana yake ni mwaka unapokuwa unaishilia, lazima kufanyike makusanyo, majumuisho ya kazi zote zilizofanywa ndani ya mwaka lazima yafanyike mwisho wa mwaka na sio mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka unafungulia ukurasa mpya kwenye maisha ya watu. Sasa hili kwa watu wa ulimwengu wa giza, nao wanalitumia kwa lengo la kufanya ufalme wao uendelee kujengeka. Nataka uelewe vizuri sana. Wakati Mungu anapowapa wana wa Israeli agizo wafanye ili aone sababu ya kuwabariki, watu wa ulimwengu wa giza na wao hufanya katika ulimwengu wao ili kupata nafasi ya kuinuliwa katika maeneo yao ya utendaji wa kazi. Hebu soma tena Kutoka 34 mstari wa 22. Anaanza kusema hivi, 34 mstari wa 22 anasema, nawe utaitunza sikukuu ya majuma, nayo ni malimbuko ya mavuno ya ngano, na sikukuu ya kukusanya. Kukusanya nini? Kukusanya vitu mwisho wa nini? Mwisho wa mwaka. Kwa nini vitu vinakusanywa mwisho wa mwaka? Na inawezekana mavuno yakafanywa kwa mwaka mara mbili. Kwa nini yakusanywa mwisho wa mwaka? Tafsiri yake ni kuachilia baraka kwa ajili ya mwaka unaokuja kwa watu wote wanaoleta sadaka mwisho wa mwaka, zinazoambatana na nini? Na kazi walizozifanya katika mwaka mzima. Na wanapoleta sadaka hizi, kazi yake ni nini? Ni kufunga milango ya uharibifu katika mwaka unaokuja kwa watu wote wanaoleta nini? Sadaka nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa Mungu. Wakati baraka zinapokuja kwa watu, maana yake ni kwamba wawe na muda wa kufikiri ya kwamba yule aliyewapa anao uwezo wa kuwapa tena katika mwaka mwingine unaofuata. Unanielewa vizuri? Lakini kwa watu ambao hawafanyi kitu cha namna hiyo, maana yake ni kwamba wanaweka uadui kati yao na Mungu au kati yao na kazi za mikono yao. Kwa sababu yule anayebariki hatahusika, isipokuwa yule anayeharibu ndiye atakayehusika. Kwa nini? Kwa sababu hapakuwa na namna ambavyo ulitengeneza mazingira ya ushirika kati yako na yule anayekubariki. Haleluya. Katika agano hili jipya tunaona kwenye makanisa mara nyingi wengi hatuwekei mkazo haya mambo, na wengine tunayachukulia kwamba ilikuwa ni mambo ya agano la kale. Lakini nataka nikwambie vizuri kwamba neno la Mungu linaishi hata sasa. Mambo yale yaliyofanywa zamani hata sasa yakifanyika yana matokeo. Unaelewa ninachoongea? Kwa sababu ya kutokuelewa, watu wengi hawaoni sababu hata ya kutoa malimbuko. Wanaweza wakafanya kazi lakini wasione sababu ya kutoa kile cha kwanza ambacho ni mali ya Mungu. Na hiki kimekuwa chanzo cha uharibifu wa kazi za mikono ya watu wengi, kwa sababu wanakula sumu kwenye maisha yao. Mungu aliwapa wana wa Israeli agizo ambao hao kwao ndiko tunakojifunza maelekezo ambayo Mungu aliyotupa. Nataka nikwambie, Yesu hakuja hapa kuwaambia watu maelekezo mengine mapya katika masuala ya matoleo. Na ndio maana ukiangalia katika injili yote ya Yesu hakuna mahali alipoweka sana mkazo juu ya nini? Ya matoleo, kwa sababu yeye alikubali kuwa sadaka. Na kazi ya sadaka aliyoifanya ilikuwa ni kwenye eneo la ukombozi, kwenye eneo la nini? La msamaha wa dhambi. Lakini haina maana ya kwamba yale mambo mengine yanayohusiana na kutoa ili watu wabarikiwe ambayo Musa aliyaagiza kupitia agizo alilopewa na Mungu hayana maana. Hayo yana maana.
Sasa nataka nizungumze na wewe kwa nini tunapokuwa tunamaliza mwaka, Mungu anapokuwa anahitaji kuona makusanyo ya kazi za mikono ziletwe katika nyumba yake, ili katika hiyo nyumba kusiwe na kitu kinachoonekana kupungua. Alafu katika hiyo yule kuhani anayepokea atatamka baraka kwa watu. Anapowabarikia hawa watu, Mungu ataangalia kulingana na kile mtu alichokileta kwa ajili ya makusanyo ya mwisho wa mwaka. Na watu wanapoingia mwaka mwingine, Mungu analeta sababu ya watu kubarikiwa kwa huo mwaka mwingine unaoanza. Nataka nikwambie hivi, mwaka ni sawa na kitabu. Naweza nikasema ni kitabu ambacho hakina mtu anayeweza kukifungua isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Na ili ujue kwamba ndani ya mwaka huu kuna nini kitakachotokea kwangu, ni lazima uwe na kitu ulichokifanya kitakachokupa haki ya kufungua hicho kitabu. Hivi naongea na mtu anayenielewa hapa? Mwaka unapokuwa napotoa mfano wa kitabu, kitabu kabla hujakifungua huwezi jua ndani yake kuna nini kimeandikwa. Lakini unapofungua na kuanza kusoma ndipo utakapoanza kuelewa kwamba nini kimeandikwa ndani ya kitabu. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanapewa agizo hili, tafsiri ya Mungu ilikuwa ni kuwapa wana wa Israeli nguvu ya kuzalisha kwa ajili ya kipindi kingine kitakachofuata baada ya huo mwaka. Maana yake ni kwamba maisha yao ndani ya mwaka unaokuja yatakuwa yameandikwa kwamba huyu ndani ya mwaka ujao ni miongoni mwa watu wanaopaswa kubarikiwa, ni miongoni mwa watu wanaopaswa kufanikiwa, ni miongoni mwa watu wanaotakiwa kuwa na afya njema. Mara nyingi tunakosa kuwa na afya njema, tunaumwa kila mara kwa sababu hakuna gharama tuliyoilipa kwa Mungu, na hasa katika eneo la makusanyo yanayohusiana na mambo ya mwisho wa mwaka. Sikiliza. Kwa nini tunaona mara nyingi uharibifu katika mwaka unapokuwa unaishilia? Mwaka unapokuwa unaishilia ni kipindi cha makusanyo. Kama ambavyo Mungu anavyotaka kwa watu wa Mungu, kadhalika Ibilisi naye hupenda watu wake wafanye hivyo kwa ajili ya ufalme wake. Na zipo sababu za msingi. Nitasema baadhi leo, alafu tutakapokuwa tunaendelea nitaenda ninakwambia sababu zinazopelekea matatizo mengi, ajali nyingi kutokea mwisho wa mwaka, sababu zake ni zipi. Lakini nianze kwa kueleza kwa nini watu wabaya, watu wanaofanya mambo ya uharibifu wa maisha ya watu, wanaotumika katika ulimwengu wa giza, hufanya hizi kazi kwa bidii na kuzitimiza katika ufalme wao kuliko ambavyo wana wa Mungu wanavyofanya. Haleluya. Kwa nini mwaka unapoanza kuna nini kinachotakiwa kuanza? Kwa nini mambo yanakuwa magumu sana mwanzoni mwa mwaka kwa watu wengi? Lakini nianze kwa kueleza sababu za watu wa ufalme wa giza kwanza, alafu nitarudi kwa Mungu, kwa nini Mungu aliruhusu wana wa Israeli wafanye hivyo ndani ya mwisho wa mwaka, na kwa nini mwanzo wa mwaka kulilazimika kuwepo na vita. Na hii tafsiri yake ni nini tunapokuwa tunaanza mwaka? Haleluya. Nitasema sababu kuu tatu za msingi zinazopelekea watu wa ulimwengu wa giza kufanya matukio mengi ya kafara kwenye ufalme wao. Sababu namba moja ni ada, ni kulipa ada ya utambulisho wa kuwa mwanachama aliye hai. Yaani anapokuwa anamaliza mwaka, kila mchawi, kila mganga, kila mtu wa ulimwengu wa giza analipa ada, analazimika kulipa ada ya mwisho wa mwaka. Anafanya makusanyo katika ufalme wa baba yake Ibilisi. Kwa sababu mwisho wa mwaka ni kipindi cha mavuno, ni kipindi cha makusanyo, ni kipindi cha kuleta ghalani vitu na kuweka kwenye hazina. Sasa wao hufanya hivi kwa lengo la namba moja, kuonyesha kwamba wao ni huyo anayetoa anatakiwa atoe. Kama ameambiwa watu 10, atalazimika kutoa wote 10. Kama ni kwa njia ya ajali sawa, kama ni kwa njia ya kuloga sawa, kama ni kwa njia yoyote ile, ili mradi afanye watu 10 wapatikane. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ya kumtambulisha kwamba yeye ni mwanachama aliye hai. Lakini sababu nyingine ya pili, Wanalazimika kutoa hivyo ili kupata haki ya kupandishwa cheo, maanake kwa ajili ya msimu ujao, ndani ya kipindi kinachofuata, ndani ya kipindi cha muhula unaofuata, wapandishwe cheo. Wanapotoa watu wanaotakiwa kuuawa wakati huo, maana yake ni kwamba kuna daraja lazima apande. Lakini jambo la tatu ni kuongeza au kupanua wigo wa kutenda kazi. Anapopandishwa cheo, manake uwezo wake wa kutenda kazi unainuka, unapanuka. Alikuwa na uwezo wa kuoperate kwenye mtaa kama ni mtu ambaye bado ndo ameingia kwenye kazi, manake ni kwamba kile kiwango akikikamilisha anapewa uwezo wa kupanuka, anaanza kuoperate mpaka kwenye eneo la mitaa miwili, mitaa mitatu na kadhalika, mpaka kwenye kijiji, kwenye kitongoji na kadhalika, mpaka anakuwa wa wilaya, anakuwa wa mkoa, anakuwa wa nchi na kadhalika, kulingana na kafara alizotoa kila mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kitendo cha kuleta kafara nyingi au makusanyo mengi kinampa haki na thamani ya kuendelea kuwa mwenye nguvu kuliko wengine. Haleluya. Kwa Mungu sasa, wana wa Mungu nao walipokusudiwa kufanya hivi, Mungu alitaka afanye mambo ya kuwatofautisha. Jambo la kwanza ni kuwapa thamani machoni pa watu. Kwa mtu anayeleta sadaka ya makusanyo katika nyumba ya Mungu mwisho wa mwaka, huyu alipata thamani, alipata kibali. Unaelewa ninachongea eh? Lakini jambo la pili, dhumuni la Mungu kutaka walete vitu katika nyumba ya Mungu ni ili kuwasaidia kupata nguvu ya kufanya kazi kuliko walivyofanya mwaka uliopita. Maandiko yanasema hivi, yeye ni Bwana Mungu wetu anayetupa nguvu ya kufanya nini? Ya kupata utajiri. Nguvu ya kupata utajiri inaweza isiwe katika nguvu za kutenda, lakini ikawa katika nguvu za nini? Za kufikiri. Nataka uelewe vizuri kwamba si mafanikio yote yanayoletwa na kufanya kazi kwa mikono. Mafanikio mengine mengi yanapatikana kwa wingi wa kufikiri. Haleluya. Lakini ikiwa kwenye eneo la kutenda kazi za mikono, maana yake ni kwamba akili yako lazima itahusika kufikiri ni nini kinachopaswa kufanywa na mikono yako. Alafu hicho kitu unachokifanya kiwe kitu kitakacholeta matunda. Kama utalima shamba lizae sana. Kwa kitendo cha wewe kutoa kwa Mungu, unatengeneza mazingira ya kupokea zaidi. Dhumuni lake lilikuwa ni hilo. Na ndio maana walipokuwa wakiingia wakati wa kilimo kwenda kuvuna, walikuwa wanavuna sana. Kwa nini wanavuna sana? Kwa sababu kuna gharama waliolipa ya kufanya makusanyo katika mwisho wa mwaka. Haleluya. Lakini faida namba tatu ilikuwa ni ulinzi, kwamba Mungu afanyike kuwa mlinzi kwenye kazi za mikono yao, kwenye maisha yao, kwenye kila watakachopanga kufanya, kama ambavyo maandiko yanasema, nawe utalikusudia neno nalo litathibitika. Neno huwa tunapanga mwanzoni mwa mwaka. Ili mwaka utende mema, lazima mwanzo uliwaza nini. Lakini mwanzo huo hauwezi kuleta matunda kama mwaka ulioisha nyuma hukutengeneza mazingira ya kuweka nini? Connection yako na Mungu. Hiyo connection ndiyo inayoleta mwanzo mzuri utakaofanya huo mwaka uishe vizuri kwa mafanikio. Kama hujawekeza, usitegemee kuvuna. Kama hujaweka akiba, maanake huna mahali pa kudai chochote. Kwa sababu ya Mungu kuwaagiza wana wa Israeli waweke malimbuko alafu walete na makusanyo mwisho wa mwaka, ni ili mwaka unapoanza ule mwaka uwanenee mema kulingana na kile walichofanya mwaka jana.
Amen. Ila mara nyingi sisi tunashindwa kuelewa ya kwamba mwaka unapoenda kuanza kuna nini tunatakiwa tufanye. Kwa sababu ndiko kwenye introduction, najua utaelewa vizuri nitakapoingia ndani zaidi. Ngoja nikupe siri. Umewahi kujua kwa nini zamani wafalme walikuwa hawapigani mwisho wa mwaka? Mwisho wa mwaka ulikuwa ni kipindi cha kuhesabu nyara walizoteka katika mwaka mzima. Ulikuwa ni wakati wa kukusanya mahesabu ya miji walioteka, watumwa wangapi waliowapata, ni hasara zipi zilizopatikana, ili wajipange kwa ajili ya mwaka unaofuata. Na walipokuwa wanakuja na hizo nyara, walikuwa hawali zote, zingine zilikuwa zinaenda nyumbani mwa Mungu, ili Mungu yule aliyewapigania akawatetea kwenye ile vita aendelee kuwatetea kwa vita nyingine ya mwaka unaoanza. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 20 ule mstari wa kwanza.
Mambo Nyakati wa Kwanza sura 20 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi, akaiteka nyara nchi ya wana wa Amoni, akaja akahusuru Raba. Lakini Daudi akakaa Yerusalemu, naye Yoabu akaupiga Raba akauangamiza. Kisha Daudi akamtwalia mfalme wao taji toka kichwani pake, akaona ya kwamba uzani wake ni talanta ya dhahabu, na kulikuwa na vito vya thamani ndani yake. Akavikwa Daudi kichwani, akazitoa nyara za mji nyingi sana, na hao watu waliokuwamo akawatoa, akawakatakata kwa misumeno na kwa suluhu za chuma na mashoka. Ndivyo alivyofanya Daudi kwa miji yote ya wana wa Amoni. Nao wakarudi Yerusalemu, Daudi na watu wote.
Ishia hapo. Angalia, Daudi na watu wake wanalazimika kwenda vitani. Alafu maandiko yanasema mwanzo wa mwaka, mwaka mpya. Tena wakati gani? Wakati ambapo wafalme hutoka kwenda nini? Kwenda kupigana. Hawakutoka kwa sababu iliwapasa waende tu kupigana. Walienda ndani ya msimu. Msimu wa kwenda kupigana vita ulikuwa ni mwanzoni mwa mwaka. Na kwa nini mwanzoni mwa mwaka? Kwa sababu walikuwa tayari wanazo baraka za mwaka uliopita kulingana na kazi iliyofanyika mwaka uliopita, na gharama walizofanya na vitu vyote walivyovipata walivileta kwa Mungu. Utaendelea kusoma utaona. Daudi alipoenda vitani, maandiko yanaeleza vizuri sana kwamba wale jamaa wakapigana vita, ikawa ni vita kali mno. Lakini kilichoshangaza ni kwamba wale wana wa Amoni walikuwa ni wazoefu wa vita kuliko unavyofikiri, lakini wakashindwa kupigana na wana wa Israeli. Si tu kwa sababu Israeli walikuwa ni wapiganaji, ni kwa sababu kuna tambiko waliofanya. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu alipowaambia wana wa Israeli kwamba walete malimbuko na mapato walioyapata katika nyumba ya Mungu mwisho wa mwaka, alafu ifanyike sikukuu ya kukusanya, ilikuwa ni aina ya tambiko kwa Kiswahili cha kisasa, kwamba wanaleta kwa Mungu ili kufanya patano na Mungu kwamba aendelee kuwa Mungu wao. Na huyu Mungu anapoendelea kuwa Mungu wao, wanapoanza mwaka mpya, uhakika wa kushinda unakuwepo. Haleluya. Mara nyingi tunashindwa kwenye eneo la vita kwa sababu ya kutokuelewa mambo ya msingi. Hii kafara waliokuwa wanaileta au hii tambiko waliokuwa wanaifanya ilikuwa inawapa uhakika wa kutoka na kushinda. Alafu hawaendi tu kila wakati, wanaenda kulingana na msimu wa kwenda. Kwa msimu ukifika wa kuleta kwa Mungu, wanajua haya ndiyo majira ya kutengeneza nafasi na Mungu ili mwaka unaokuja utunenee mema. Na sasa kwa sababu watu ulimwengu wa giza wanayajua haya, huyafanya kwa bidii, hutoa kwa bidii.
Hufanya kwa nguvu zote wahakikisha wamesababisha ajali nyingi, maisha ya watu wengi yaharibike. Wao wanachotafuta ni heshima ya mwaka unaofuata, ni nguvu ya kutambulika kwa mwaka unaofuata, ni nafasi ya kuwamiliki watu wengine katika eneo fulani kwa mwaka unaofuata, ni ili wapate coverage kubwa kwenye eneo lao la operation la kichawi, kama ni waganga hivyo hivyo. Kwa haiwezekani uwe na nguvu ya kuendelea kuitwa kwa majina makubwa au ukawa mkubwa wa kuheshimika kama hakuna kafara ulizotoa za kutosha. Utakuwa na haki ya kumiliki, utamilikiwa. Swali la kujiuliza ni hivi: wangapi walio wa Mungu wanaoelewa ya kwamba mwisho wa mwaka ni mwisho, okay, ni kipindi cha kuleta malimbuko pamoja na mapato yote tuliyoyapata ndani ya mwaka mzima tuyalete kwa Mungu. Kama ni mavuno tulete kwa Mungu. Tumepata magunia 50 ya mahindi, alafu matano tuyalete kwa Mungu. Mwingine anaweza kaniambia kwamba unajua mimi ninatoaga nikivuna tunapeleka, ni sawa. Lakini hawa nao walikuwa wanapeleka, ila iliwalazimu wapeleke tena, na hii iliwapa nguvu ya kufanikiwa. Tunapowaona watu wa ukoo fulani wanatoka wanaenda kufanya tambiko, tafsiri yake unaielewa ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ili waendelee kutambulika kuwa watu wa ule ukoo. Lakini jambo la pili, ili wale mungu au ile miungu ya ule ukoo iendelee kuwatetea. Na jambo la tatu, waendelee kuwa na nguvu katika kila jambo watakalolifanya. Wewe unalijua hilo? Na wanapopeleka vile, wanajua, wanakuwa na uhakika, wana imani kwamba hata kwenye swala la magonjwa tutakuwa salama. Wanajua tukiwa na shida wakati wowote, tukienda tena huyu atatusikia, kwa sababu tayari kuna sadaka tuliyoileta mwishoni mwa mwaka. Kama hujaleta sadaka mwishoni mwa mwaka, huna uhakika wa kwenda kule na kujibiwa. Wanafanikiwa kwa sababu wanafanya kwa bidii. Wa Mungu hawafanyi kwa bidii, wanafanya kwa mkono uliolegea. Na maandiko yalishasema amelaaniwa mtu yeyote anayefanya kazi ya Mungu kwa mkono wa kulegea. Kwa hiyo chanzo cha watu kutokuona matokeo kwa mwaka unaofuata ni namna wanavyomaliza mwaka wa huko nyuma na Mungu. Kama hawakumaliza vizuri na Mungu, maana ni kwamba wametengeneza uadui wao na Mungu kwa mwaka unaofuata. Na ndio maana tunaona ugumu sana mara nyingi kwenye maisha ya watu wengi. Watu wengi hawana muda wa kutengenezea mazingira mwaka unaofuata kabla haujafika. Mimi nataka mwakani umiliki. Inawezekana ukaniambia mambo haya bwana ni kama vile hayatuhusu. Ni vile tu hujui. Ukitaka kuelewa mazingira vizuri yalivyo, nitakupa maandiko. Mungu anawapa wana wa Israeli maelekezo, ukiyasoma kwa leo tafsiri yake unaona ni uchawi tu. Lakini walipofanya, Mungu akainuka akawapigania. Maandiko yanaeleza vizuri, hata alipokuwa anamwambia Musa kwa habari ya kutoa yule kafara, yule mwanakondoo siku ile ya Pasaka ya kwanza, anamwambia waambie wana wa Israeli wamchinje mwanakondoo, alafu wapake kwenye mimo ya milango. Ukasoma hiyo sura uone jinsi maelekezo yalivyokuwa. Wanaume walitakiwa washike fimbo mkononi, alafu wanapokuwa wanakula hiyo nyama wasivunje mfupa. Alafu jambo lingine, wasikae, wao wamesimama. Na jambo lingine, lazima hiyo nyama iliwe yote iishe siku hiyo hiyo, usiku huo huo. Usisaze mpaka asubuhi. Ikibaki chomeni yote iungue kabisa, kusibaki wala mfupa wala chochote. Tafsiri yake ni nini? Unatokana na Mungu mwenyewe. Kwa sababu hawa watu ukisoma vitu wanavyovifanya, ukivisoma kwenye maandiko vipo vinafanana na vitu vilivyoandikwa Mungu alivyokuwa anafanya na wana wa Israeli. Hivi wewe nikikwambia hapa kwamba hii nyama msivunje mfupa, alafu hakikisha kwamba hubebi nyumbani, hata kama ni nyingi tutaichoma yote hapa, ishilie hapa kwenye moto. Wewe unaelewa nini hapa ndani? Niambie tu. Ni ucha Mungu au ni uchawi? Uchawi kwa Kiswahili ni magic. Biblia.
Tunasema miracle. Ikiwa nje ya Mungu tunasema magic. Lakini ni mambo yanayotokana na nini? Na ufahamu, kanuni, maelekezo, manuizi yanaleta matokeo. Ikiwa nje ya Mungu tunasema huu ni uchawi. Ikiwa ndani ya Mungu tunasema huu ni ufunuo. Amen. Sasa wenzetu wanapata ufunuo wa kuua watu. Kama unataka kuwa kiongozi wa Arusha, unaambiwa watu 100. Na unaambiwa kama ni wanawake au wanaume wa aina gani. Na ndio maana kwenye ajali watakufa watu wa aina fulani, wewe huwezi jua, ila wao wanajua. Wanataka wapate mtu mwenye akili timamu, mwenye uwezo wa kufikiri zaidi. Watatafutwa watu wa namna hiyo. Alafu kwa namna yoyote zitatengenezwa ajali ambazo zitasababisha watu waone tu kwamba kweli ni ajali ya kawaida. Hapana, si ajali ya kawaida. Kuna mtu wa maana wa namna fulani alikuwa anatafutwa mahali fulani. Na ndio maana unawaona hata Freemason hawatafuti watu wajinga, wanatafuta watu wenye akili wafanye kazi nao. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakiingiza kwao falsafa yao wataifanyia kazi vizuri. Unaelewa ninachoongea? Ukiwa ni mfanyabiashara, kuna watu ambao hawamwamini Mungu, wanapewa maelekezo mahali fulani na wakifanya wanaona matokeo. Kwa nini wanaona matokeo? Kwa sababu jambo la kwanza wanajenga imani. Jambo la pili, kuna manuizi ambayo wao wenyewe wanakubali kuyafanyia kazi, na wakiyafanyia kazi kunakuwa connection kati yao na zile nguvu zinazofanyiwa manuizi, zina intervene kwenye kile kitu wanachokitaka na mambo yanatokea. Sio kama naiko hapa na watu, sijui unanielewa. Sasa Mungu alipoongea na wana wa Israeli hivi, alikuwa anawapa maelekezo ya namna ya kufanikiwa katika mwaka unaofuata. Kwa leo tungesema alikuwa anawapa ufunuo wa namna maisha yao yanavyotakiwa kuwa mwaka ujao. Nataka uelewe hivi, Mungu anatamani akupe kufanikiwa. Na huu mwaka unaoanza ni mwaka anaotaka aone wewe ukivuka kwa viwango vingine. Anachotaka ni kwamba huu mwaka kwa siku zilizosalia akupe kuona kushinda. Na ninachojua ni kwamba mwaka ujao utakuwa ni mwaka ambao watu wengi watakuwa na vitu vyao wenyewe vya kufanya. Na hata kama kuna vitu vinaonekana haviendi, vitaenda. Haleluya. Haleluya. Haleluya.